Kwa tukisema mara nyingi, treni hizi pamoja na abiria kufurahia kukaa kwa starehe kama tulivyokuwa tunauliza tukiwapokea, kila mtu anafurahi anasema excellent, marvelous. Na unajua mtu akiongea kwa Kigogo ujue anaweka msisitizo kwa jambo hilo ni zuri. Lakini zaidi ya ile starehe, muda wa haraka wa kufika, lakini kikubwa zaidi ni uchumi ambao unatengenezwa kupitia safari hizi za treni ya mwendokasi. Sisi kwa mkoa wa Dodoma tumeendelea kuona mabadiliko makubwa ya wananchi wakifurahia ongezeko la mapato kupitia kuja kwa treni hizi. Muda treni inapoondoka, hapo nimesema tripu zote hizi, zile tripu zingine zinabeba abiria takriban zaidi ya 900, ukiacha hii ya 583. Kwa zaidi ya abiria 900 wanaondoka katika masaa hayo niliyosema, mara tatu kwa siku ni 2700. Ukiongeza na hawa mchongoko watakuwa zaidi ya abiria 3000. Ambiwa kutokana na wingi wetu abiria kila siku treni zinajaa, tumeongezewa tripu leo ya 4 kwa sababu tunaonekana kuwa tumeunga mkono na kila mtu sana tamani kusafiri kwa treni. Niwakaribishe wana Dodoma, lakini na mikoa yote inayotumia treni kupitia mkoa wa Dodoma, kwa sababu tunajua wanaoshuka Dodoma wako wengine wanaona wafunguze safari kutoka Dar mpaka Dodoma. Akifika hapa anachukua tena mabasi kuelekea Manyara, kuelekea Singida, Tabora, Mwanza na mikoa mingine mingi ambayo inaendelea huko mbele. Lakini pia anatoka kule na kushuka Dodoma ili kuunganisha safari zao na treni. Na mimi niwapongeze watu wa TRC. Wameweka safari za treni karibu siku nzima. Yaani hizo tripu 4 kuna alfajiri saa 11 na dakika 15 treni ya kwanza inaondoka. Lakini inakuja nyingine tena inaondoka saa 8 na dakika 10 mchana, ambayo ndio hii sasa itakuwa ya mchongoko. Wale wanaotaka mchongoko muda wao ni saa 8 na dakika 10 mchana wanaondoka. Lakini inakuja nyingine tena jioni saa 11 na dakika 15 wanaondoka tena, na wale wengine wanakuja wa mwisho jioni kabisa. Hii ni kuwezesha watu wote, kila mtu kwa muda wake, lakini wanaotoka mikoani, wanaotaka kuunga treni pia wapate fursa ya kukutana na mida yao. Basi limefika, unaenda kuunganisha hapa SGR, unaondoka. Hii sio kazi ndogo. Hii ni kitu ambacho kilitaka kiongozi wachache ambao wana uwezo wa kufanya hivyo, viongozi majasiri, viongozi wenye uwezo wa kuthubutu kufanya mambo magumu yawezekane kuwa rahisi.